4, wale ambao mnaandika kitabu Mathayo sura ni ya 12 fungu la 43 mpaka 45. Bwana apewe sifa. Kutoka hapo nataka niangalie kitabu ambacho bado tuko katika Mathayo sura ya 13. Fungu ambalo utachukua ni kutoka fungu la 31 mpaka 32. Mathayo sura ya 13 fungu ni la 31 mpaka 32. Alafu ukuje Yohana ni sura ya 3. Yohana Mtakatifu sura ni ya 3 ambayo utachukua kutokea fungu la kwanza na itakuelekeza ufike fungu la 21. Ukiwa umechukua mpaka fungu la 21, kitabu ambacho kitakuwa kinatufungia leo ni kitabu cha Zaburi. Zaburi, ukienda kitabu cha Zaburi itakuwa ni kitabu cha Zaburi 23 fungu la kwanza mpaka 6. Bwana apewe sifa. Na ukiwa umesimama kwa hiyo Zaburi 23 fungu la kwanza mpaka 6, nataka uangalie kitabu cha Zaburi hiyo 25. Baada ya kupata hiyo 25, utarudi Zaburi sura ni ya kwanza. Bwana apewe sifa. Zaburi sura ni ya kwanza, ukiwa katika hiyo sura ya kwanza utasoma fungu la kwanza mpaka 6. Hizo ndio vitabu ambayo tulikuwa tuende kuongea, lakini mimi nakupatia mtasari, na huu mtasari utakupatia maombi, na haya maombi unastahili uombe kwa bidii, na ndivyo itatusaidia kuondoa zile roho ziko ndani ya watoto hawa wawili pamoja na sisi wenyewe. Bwana apewe sifa. Mahali ambapo nasoma, utasoma Zaburi mahali ambapo tunafungia, inasema hivi: heri mtu asiye fuata shauri la waovu, asiyeshiriki hila za wenye dhambi, wala kujumuika na wenye dharau, bali huifurahia sheria ya Mwenyezi Mungu na kuitafakari mchana na usiku.
Kando ya vijito, uzao matunda kwa wakati wake, na majani yake hayanyauki. Kila afanyalo hufanikiwa. Lakini waovu sivyo walivyo, wao ni kama makapi yapeperushayo na upepo. Kwa hiyo watu waovu wataanguka wakati wa hukumu, wenye dhambi hawatakaa na kusanyiko ya waadilifu. Maana Mwenyezi Mungu usiongoza njia za waadilifu, lakini njia ya waovu zitaisha katika maangamizi. Lakini njia ya waovu itaishia katika maangamizi. Shetani ashindwe. Hiyo ni Kiswahili ya King James. Bwana apewe sifa. Kutoka hapo nataka tukuje Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu. Napata, nataka uangalie sura ya 13. Hiyo sura ya 13 tunasoma fungu la 31. 13. Basi Mathayo 13 verse 31. Na hivi akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitwaa mtu akaipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote. Ikawa mti hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Fungu la 33. Kawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitwaa mwanamke akaistiri ndani ya nchi, Mungu hata ukachachua wote huko. Na Mungu alibariki hilo fungu. Bwana apewe sifa. Mahali ambapo nataka tuangalie ni yule mpanzi aliyeenda akapanda mbegu, na hii mbegu ikawa ni ndogo sana, ni mbegu kale ambayo hata ukishika unafikiria kamevunjika, lakini alipoenda kupanda iligeuka kuwa mti mkubwa, na aliyepanda alikuwa anaitwa Chesoli, na alikuwa na watoto wake ambao wanaitwa Shikwekwe, Chesoli. Na huo mti wakati ulipokuwa mkubwa, akaukata akaleta akaweka kwa Chevaywa ili watu waweze kuvuka daraja wakienda kule kwingine, wanaenda Malava, wale wanapita Matete, wanaenda Webuye. So ikawa daraja nzuri sana. Shetani ashindwe. Na saa ile ilipofika, tulikuwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Lunani. So katika hali ya kwenda kuvuka kila wakati wanapoenda huku na huku, but sasa Chesoli ama Shikwekwe wa Chesoli alikuwa I used to was a very dangerous man. So alikuwa na chakula kingi mahali pale ambacho Lunani alikuwa na otea otea akienda kuomba huko, but alikuwa anavuka kwa hiyo daraja hiyo mti. Ile mti wakiweka unatembea, si ile imepanuliwa, ni mti kubwa. Sasa unatembea kwa hiyo mti na unavuka. Na huyu Lunani alikuwa na umbwa. Sasa hii umbwa ilikuwa inapenda kutembea na yeye mahali popote akienda, kwa sababu ya minofu. Unajua akienda huko yao wanapika tisaa huko, na huko naye inatafuta namna ya kukula ile mifupa ambayo wametupa tupa huko. So ikawa siku moja alipoenda kutafuta chakula kwa Shikwekwe pamoja na ile umbwa, umbwa ikaona mfupa mzuri na ikasema ya kwamba hii mfupa sitaacha. Na hapa nani amefika kurejea nyumbani. So amepewa chakula, amepepa, umbwa naye ikapepa mfupa. Sasa hii mfupa iko kwa meno, inakimbia, inapumua, inapika mkia. So walipofika kwa hiyo mti, na mahali waliweka hiyo mti ilikuwa kina kirefu sana, ukianguka hapo ndani utoke, lakini ilikuwa ni karibu sana, kwa sababu huo mti ulitoshea kufika ng'ambo na ng'ambo hii ingine, lakini kule kwingine haingefikia, maana ni mbali. Shetani ashindi. Sasa unapata ya kwamba hii umbwa saa ile ilipofika kwa hiyo daraja, ikaangalia mfupa ambaye iko ndani kwa mdomo ni ndogo kuliko ile iko ndani ya maji. So ikawachilia mfupa ili iende yaangukie ile iko ndani ya maji inyang'anye, na yote ikaingia ndani ya maji. Na huku naye akishughulika ya kwamba ashike unga yake isije ikaenda na maji, naye pia chakula ikaingia ndani ya maji, na yeye pia ndani ya maji. Sijui wewe ni vitu gani unakimbizananga nazo hizi, lakini zinakufikisha mahali ambapo unakosa tamaa na unakosa tumaini na unasema sasa nimeisha, sasa nimefika mwisho, hata naweza nikakufa, naweza nikakunywa sumu. Hii mauti na watu wanakufanga namna gani? Shetani ashindi. Ni nini hiyo? Ni nini hiyo ambayo inasababisha wewe unafikia katika hii kilele? Kwa sababu mahali umefikia kilele hapo, Ni kwa sababu unatembea na waovu, unasimama katika kusanyiko la waovu, unakaa katika baraza la waovu, hutembei katika njia za wenye haki. Lakini ungetembea katika njia za wenye haki, then ungekuwa na yule neno ambao unasema nitamtazama pale mlima Sayuni, mahali msaada wangu utatokezea. Shetani ashinde. Sasa lazima tubadilishe njia, tuangalie pale mlima Sayuni. Na mlima Sayuni leo hii ni msalaba. Sasa hatuendi kuomba kwa mlima, tunaomba juu ya Kristo aliyekufa na akafufuka kwa ajili yetu. Bwana penzi, upende ukatae, lazima itakuwa. Licha vita viko, ulimwengu na yumba yumba, lakini kwa imani na maombi tukimaanisha kile ambacho tunaomba, mambo yatakuwa sawa. Si vile nani alienda kuanguka na akapotelea ndani ya maji pamoja na mbwa yake na chakula. Mtaka vyote kukosa vyote. Shetani ashindi. Ni nini hii ambayo wao unatafutana nayo hii ambayo inasababisha unapoteza vitu vyako kwa nyumba? Kama ni kucheza kamari, wacha. Kwa sababu hakuna siku utashinda, hakuna siku utashinda kamari. Maanake hata papo wakati alicheza kamari alikuwa very famous. Vile babu alikuwa very famous, alikuwa mtu ambaye ni tajiri, alikuwa mtu ambaye anasikika huku Kibera yote, Laini Saba yote, ukienda Woodley kule kwingine wanaita Riruta Satellite Kawangware, yeye ndiye alikuwa ana supply sigara. Nikaenda nikamwambia babu, kwa nini usifanye kazi ya Mungu ukaamua kuuza sigara? Akasema hii ndio nasomeshea watoto na hii ndio huwa inafanya nikikaa Nairobi. Nikamwambia siku moja utapoteza hizi pesa na sitaweka mtu chini. Ungeacha ufanye kazi nyingine. Yeye akasema hakuna. Ni mtoto. Akanipa mfano. Akasema simama. Nikasimama. Akaniambia umeona kwa boma? Nikamwambia sicha boma gani? Kaya si unaona sasa wewe. Hujaona kwa boma nyumbani? Kasema sijaona. Akasema basi kaa chini. Nikakaa chini. Nilipokaa chini, Bwana pesa akaniambia, ujue mimi Bartimayo Simiyu ambaye wewe ni Simiyu, uliitwa kwa mtu ambaye ako mwerevu sana, lakini naona wewe unaniingilia kushinda huyu Simiyu. Huyo ujue Simiyu ni semeji yangu, ameoa dada yako. That's why nakuita babu. Lakini sasa nataka nikwambie, huyu Simiyu alienda akaambia dada yangu kwenda kukusanya watu, akiwaleta kwa nyumba na watu wanakimbia mbio. Kwa hiyo walikuwa wanakimbia mbio kwa nini? Akasema yeye alienda akachukua damu pamoja na maziwa akachanganya akaweka kwenye kibuyu na ikamaliza wiki mzima. So ikawa inatoa harufu mbaya. Na naambia dada yangu, nenda ukaniitie mtu. Anamuita alafu anafunua. Mtu anakimbia mbio. Shetani ashindi. Lakini tuko na mtu mmoja tu ambaye alikuja akasema, Bartimayo, Bartimayo, nini nakuua miu? Akampepa, akamtoa nje. Akampapasa, akamuuliza ni wapi umeosa? Ni nini hii? Harufu hii inatoka wapi? Akakimbia, akaleta mtu wa baskili. Akakuja, akamweka kwa baskili kwamba twende hospitalini tujue ni wapi hii harufu ni kali. Haiwezekani wewe unanuka namna hivi. So walipokuwa wanapelekwa hospitalini, kufika kwa gate, yani pale kwa gate hapo, akamwambia niweke chini, akawekwa chini. So alipowekwa chini, Akaambia vijana, chukua ile ng'ombe, chinja haraka. Wakachukua ng'ombe, wakachinja, wakachoma nyama, wakakula hapo. Alipofika saa ile akapewa mkoo, enda ukule na familia yako, wewe ndiye rafiki. Rafiki. So rafiki ni yule akufae kwa shida, si wakati wewe uko salama marochorocho, ati yeye ndiye rafiki. Shetani ashindi. Rafiki ni yule mtu ambaye anasimama wakati wa shida. Wakati wa shida, wewe uko na shida na amesimama na wewe, huyo ndiye rafiki. Na hii hata ndoa, yule ambaye amesimama na wewe katika shida yako, saa ile umefanikiwa, ustahili kumtupa. Unajua saa ile mmefanikiwa, mnatupa mapigo, anasema it's now my time. Wewe ulikuwa wakati ulikuwa unanisaidia nini? Shetani ashindwe. Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Shetani atashindwa saa ile utamshika mikono miwili miwili. Maombi yanakuwa ya maana sana saa ile mko na amani ndani ya nyumba, hata kama mtu mmoja ndiye anaomba, mwingine amenyamaza kimya. Don't mess around. Lazimisha bwana kuomba, lazimisha bibi kuomba. Saa yake haijafika ya kuomba, saa yake haijafika. Bwana pesa. Ukiwa wewe unaomba, unataka kufungulisha huyu boss, yaani huyu mkurugenzi, kwa nini amekataa kunilipa pesa? Unataka uombe mfungue alipe pesa, ndio ukuje ulipe nyumba, usifungiwe. Bwana pesa. Na kumbe mwanamke kwa akili yake anafikiria hivi, huyu mwanaume akinipeleka nyumbani ataniacha huko na nitakaache huko. Hiyo ndio anafikiria, na wewe unamwambia tuombe. Hiyo haya maombi haingii. Wewe kama ni mwanamke, wewe unaomba, unasema ya kwamba Mungu utubariki mahali hapa ya mimi hii ndoa nilipoingia sijaangalia tena mahali pengine, hii ndio nataka kulea. Na unalazimisha mwanaume aombe. Kumbe mwanaume naye anafikiria kwa akili yake, yaani huyu Shikwekwe ndiye aliweza kuninyang'anya mwanamke ambaye ningeoa nikachukua huyu. Ya, uta anaongea anapo hivi wewe, kwa sababu hukukuwa in that trap, alinyang'anywa akaenda, na sasa wewe ukakuja ukaingia kwa hiyo kaa, anafikiria vile anakutana na huyu Shikwekwe, na wewe unamwambia kuja hapa hivyo. That is very wrong. Shetani ashindwe. Kila mtu asimame na maombi yake, na utaona nyumba itawaka moto, na hata watoto pia wataingia ndani ya maombi. Wacha kusema anasema kuja hapa mimi. Hiyo ni mchezo ya paka na paka. Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Kwa hiyo kama tutasimama tukiwa watu ambao tumekamilika ndani ya neno la Mungu, vile watumishi wametangulia, lazima uwe umepandwa mahali kuna udongo mzuri, mahali ambapo umekuwa imani, mahali ambapo umelinda Injili ndani ya roho yako, mahali ambapo una ushuhuda kwa yale ambayo unapata na kwa yale ambayo umepitia, yamekuwa historia kwa wengine, wanajifunza kutoka kwako, nao pia wakipokea wokovu. Bwana apewe sifa. Yeah. Si kitu kakifanyika tu kidogo umekata tamaa, unalia. Jirani kanacheka kanasema Bwana apewe sifa. Kwa shule tulikuwa tunaenda tunasalamia good morning, yeye akileta mkono unafinya. So saa ile unafinya, akipiga nduru ndio unazidi kupiga mpaka anguke chini. Shetani ashinde. Lakini ukifinya amenyamaza, ujaribu tena, amenyamaza tu, unaona kama hujashika vizuri. Saa ile unataka ushike vizuri, amekimbia, amekimbia. Bwana apewe sifa. Ndio Ukristo huko. Don't cry because there is a test.
Saa ile unapoenda kufanya kazi, wacha kulia kwa nyumba, utawacha unga, utaacha majani, sukari, waacha kulia hizo vitu. Focus ya kwamba leo naenda na unga na sukari na majani na maziwa. Yeah. Bwana apewe sifa. Si sasa unasimulia kwa nyumba niliacha tu kuchenje maongezi. Maisha ni magumu. Alafu huyo naye anakimbia naambia hapo, huyu mtu analia kwake hakuna kitu. Mwangalie vizuri, anaweza akaiba hapa kitu. So unasimamishwa kazi kwa ghafla bila kujua kwa nini unasimamishwa. So maongezi ya nyumba ni nyumbani. Maongezi ya kazi ni kazi. Maongezi ya safari ni kwa safari. Maongezi ya kupumzika ni kupumzika. Vile mtumishi alitangulia tu kusema, wengine wanaongea wala pesa. Ni kama mimi. Oh, ukiwa unatamani kukuja karibu na mimi, wala pesa. Lakini jua ya kwamba ukija kuongea viraki mbele yangu, ile kitu na kusalimiana nayo niko. Sasa usitamani kuja karibu na mimi ukijua ya kwamba unaongea vitu vya ujinga ujinga, ati utakuja kuwa mwanamke. Shetani ashinde. Niko? Shetani ashinde. Sasa atashindwa. Sasa hiyo utafanya uchaguzi wako mwema. Wewe kuja tuombe upate mwanaume mzuri. Lakini usitafute huko. Bwana apewe sifa. Usikuje ukakula kofi ya bure. Shetani ashinde. Vivere. Sasa tunaenda kutoa hiyo nguvu za mapepo ambayo yanasimama juu ya mila, juu ya waganga wachawi ambao hawataki ufanye kazi, wanainuka wakisukuma magonjwa ndani ya nyumba, hayataki kutibiwa, hayasikii dawa. Shetani ashinde. Kwa maombi inatoka. Yeah. Unajua ukienda hospitalini wanakuambia ati wewe mgonjwa, hiyo ni ugonjwa ya kienyeji. Inatakana ukuje kwa maombi. Nasi tunatoa, wewe unapokea uponyaji, unaenda nyumbani ukisifu Mungu. Bwana apewe sifa. Wacha kukatalia ati lazima dawa, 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 dawa. Dawa haitafanya kazi. Shetani ashinde. Kulikuwa na mzee mmoja ambaye Makina, ukienda Makina Market, uliuliza hapo mzee ambaye alikuwa anauza famous, alikuwa anauza mboga nyingi sana, kila aina ya type, na zilikuwa zinatoka Kisii zinatoka Western. Anauza hapo. But sasa akafika mahali ile chakula ambayo wanaleta hii, wewe unisaidia, nilikuwa nilale njaa, ukanipa mboga, ukanipa chakula, nikaenda nikakula, na nimekuletea hii kwa sababu hujafika, so na pia ukule. Mama watoto vile alienda nyumbani acharudi, so kule hii yeye akasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu akateremsha. Kumbe amepewa mbegu. Shetani ashinde. Tumbo ndio hiyo ikaanza kufura. Ndio hiyo inapita. So anakuja maji debe mzima anamaliza. Lakini haridhiki mpaka ile mbegu sasa ile ilipopasuka. Mzee akawa ni vyakula gani unapenda kupewa? Mimi nimeimba every time wachaa kupewa vyakula. Toesa mtoto akija kanisani hakuna mambo ya kukula kula chakula. Kwa sababu hiyo chakula yako hiyo ndio wewe utakaribisha kuja ukule. Yeye atakuja atakaa vizuri. Bwana pesa. Alafu anakuambia na hii nyumba walitenga namna gani hizo? Wewe ukiangalia huko na anakuwekea. Utakula mbegu. Hakika utaanza kufura tumbo. Na utaona kweli uko na mimba. Mimba mbaya si mtoto. Na ile mbegu ikipasuka umeenda. Wenyewe Wakisii wanasemanga mbegu ya saka. Si mbegu ya saka, ni mbegu ambayo madhumuni yake ni kuua. Shetani ashinde. Fundisha watoto Kwenda kanisani wanashinda the whole day, wajue ya kwamba ni maombi yako hapa. That is all. Bwana pesa. Kanisani tunakuwa na watu wangapi? Wawili. Wale ambao wanakuja wakiwa hawataki kukuona wewe wako, na wale ambao wanataka kukuona vile unaomba wako. Bwana pesa. That is why akipiga magoti anajifanya nao, lakini anakusikiliza wewe vile unaomba hapo. Anataka utaje majina yako hapo umuombee, na wewe unaomba maombi yako. So ukiamka na hiyo chakula yako, anakurushia hiyo chakula, inaingia ndani ya kwani amwangalii kwa mitandao, mnakimbilia tu ndamoni peke yake, tena na shida. Wacha kuikimbilia ndamoni, jifunze kile kitu ambacho kiko mahali pale, hata kama ni ufunguo. Hata una shetani ashinde. Bwana pesa. Bwana pesa. Awe mtoto, awe mwanamke, awe mwanaume, maana yake mtoto ni mzima, anajua kufungua mlango aingie ndani ya nyumba, na anaweza akafunga, awe na ufunguo. Wewe mwanaume ambaye unatembea unaenda kila mahali ambapo unatafuta riziki ya familia, kuwa na ufunguo. Wewe mwanamke ambaye umeachiwa nyumba, unatoka kwa nyumba unaelekea kutafuta mboga, nini, mafuta ya mboga ama ni mafuta ya taa, makaa, tembea na ufunguo. Bwana pesa. 82 82 tulipoambiwa kila askari yeyote mahali ulipo report station mara moja. That is command number 1. 2, wewe ukijua wewe ni raia, baki mahali ulipo, hakuna kutembea. Aya, niambie utaenda wapi? Utaenda wapi? Wewe hukukuwa katika runinga, hukukuwa karibu na redio, na wamesema pakia mahali uko, usijaribu kusonga nchi. Na mwanamke naye alikuwa ameenda kuona na kumicha, so yeye amekaa hapa. Wewe utaingiaje kwa nyumba? Jifunze mambo ya kupeananga ufunguo kwa jirani hii, kwa jirani. Utapata mwingine amekaa hapo kwa jirani, jirani hana shida. Utapata mwingine mgeni hapo kwa jirani, naye atakusukumia hizo ufunguo ndani ya tumbo, zitaingia, utasikia zinachezea kwa tumbo. Be very careful. Mimi nikiongea namna hiyo, I mean, inamaanisha isije kukusumbua hapa ati kitu sijui kule kitu itatembea kwa tumbo. Shetani ashinde. Tembea na ufunguo wako. Bana wachia jirani jirani, wala kweli. Jirani wako wazuri. Wako wazuri na watu. Bwana kweli. Wewe unampatia ufunguo naye anabeba anointing. Anakuja anakuwekea ndani ya maji, anapaka kwa kitanda yako hapo. Eh? Mboga zilikuwa zimebaki, anamaka huko ndani. Eh? Alafu unasema kwamba we don't utumiki nini? Anointing. Si wewe unakula anointing. Sasa hiyo umelala unasikia unanyonga. Tena ashinde. Leo sikulala, nimekesha. Ulikesha kwa nini? Kwa sababu uliacha mlango wazi, wewe umekula vitu vya anointing. Umekula vitu vya miungu. Umeangalia vitu ambavyo visivyostahili kwa simu. Umewaste a lot of time ukiangalia hizo. Wamekusukumia hizo mapepo zinakuhangaisha kwa nyumba. Leo ndio zinatoa. Na tukitoa, wacha kurudi huko.
Bwana apewe sifa. Wacha tena kurudi wapi? Huko. Ukirudi huko tutaitisha utoe kitu ndio tutoe. Bwana apewe sifa. Unajua kuna wale ambao wanasema hivi, wewe apostle, wewe ongea, utaniona 52 Sundays every year, lakini hapa katikati hapa mimi na that is why kanisa linafunguliwa 24 hours. Wewe kuja ingia utukuombee. Yes. Hata kama ni saa 5, wewe kuja tukuombee, urudi kwa nyumba. Kwa nini unaenda pale unakalishwa kwa kitambaa? Eh? Ati unaombea maombi. Maombi gani hayo? Shetani ashinde. There is nothing like power inside the cloth. Hakuna maombi ya nguvu ndani ya kitambaa. Hakuna. Na hakuna maombi ya nguvu ndani ya mishumaa. Hakuna. Yawe ni mafuta, hakuna nguvu mahali hapo. Unajua watu hawasomingi kitabu cha Kutoka sura ya 30. Inasema ya kwamba mtu yeyote ambaye anajifanyia chochote kile ambacho kisicho stahili, yeye atengwe na watu wake. Sasa wewe unakimbizana na anointing, unafika kwa nyumba ndoa inaisha, unaenda kazini unafutwa, unaenda kwa barabara unatusiwa, unataka kukongwa na gari, unakimbia mbio, watu wanakukonga ukitembea. Shetani ashinde. Kwa nini unakongwa ukitembea? Because you are not seeing. Wewe kwa macho unasema ya kwamba unaona, lakini umepofishwa macho, huoni. That's why unakongwa na huyu mtu. Na wewe unasema ya kwamba hawa watu sijui shida yao ni nini. Hawajui kutembea. Ni wewe ndio hujui kutembea. Shetani ashinde. Sasa epukana sana na hiyo. But sasa tutafanya namna gani? Bwana apewe sifa. Wale watu ambao naweza wahurumia sana. Bwana apewe sifa. Watu ambao naweza wahurumia sana ya kwamba waweze kuwa na maombi maalum. Eh? Wewe kama unafanya kazi ya kantini, Bwana apewe sifa. Kama unafanya kazi ya mkahawa, yeah? Na kama wewe unafanya kazi ya kushuka, Bwana apewe sifa. Hawa watu ndio wanataka maombi maalum, na watu ambao wanapenda kuacha funguo kwa jirani, hao ndio wanatakana maombi maalum, kwa sababu yule ambaye anawacha kwa jirani anafanya namna gani? Anafanya nini? Anawekewa kwa nyumba. Wewe ambao unashuka, unaenda kushuka, lakini yeye amejipaka anointing. So unashika hiyo anointing, tayari umeitumia kwa mikono yako. Kuna wale ambao wanafanya kazi ya mikahawa, wewe vile unauza chakula yako, wewe umerudi huko unafikiria yeye anakula, yeye ameambiwa ukienda kwa mkahawa ukinunua chakula weka anointing ili uweze kutakasa hiyo chakula, anaweka anointing. Wewe unakuja kuosha sahani unajipaka anointing. Sasa wanastahili kuombewa sana. Hao ndio wanastahili. Oh, mmenyamaza. Bwana apewe sifa. Hakuna siku tutakupembeleza. Never. Shetani ashinde. Na wale ambao wanafanya kazi ya utra driver. Acha mimi nikae hapa mbele. Anakuja anakaa karibu na wewe. Shetani ashinde. Na kuna anointing. Wanastahili kuombewa zaidi. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ajali za barabara zinapatikana kwa sababu ya hizo anointing. Hayo mapepo yanasimama yanafanya mtu akili inapotea, anaona kisa imepita mbele, Mara moja gari liko kwa mtaro ama amekonga ingine, shuu, ingine. Shetani ashinde. So wanastahili kuombewa kila wakati. Bwana apewe. Na wale ambao mnafanya kazi ya nyumba, mahali ambapo mnafanya, kama huyu mtu anatumia anointing, sasa wewe ndio uko na shida, kwa sababu vitu yote anakuambia nenda uangalie, ulete mboka. Wewe unakimbia kwenda kuleta mboka, ameingia kwa room yako anapaka anointing. So unapoenda kulala hapo unasikia kitanda inacheza. Shetani ashinde. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Unashinda. Mchungaji, mimi nataka uniambie huyu mtu ni mkamilifu ama namna gani? Pia mimi nikilala silali. Kwa sababu yeye anakuwekea na anointing. Shetani ashinde. So anointing ni kitu ambacho ukiweka kwa sakafu namna hii hapo kwa mlango, umwake tu na utandaze vizuri, mtu akikuja kufika hapo lazima akule mwereka. Yaani ukatae ukatae, lazima atakula mwereka. Bwana apewe. Sasa na wewe unapenda anointing. Kwa nini uchukue anointing? Uende tu kwa duka, enda wapi kwa Guinness. Hayo mafuta ambayo kama ni sana nunua kutoka hapo, kama ni oil nunua kutoka hapo, kama ni Glycerin nunua kutoka hapo. Kwa nini unaenda kuchukua anointing? Yaani ujue ile miungu vile ameombea imeingia mahali hapo, so umetaiwa. Na ndivyo mtumishi alikuwa anaomba ya kwamba wanatai muweze kurutia yeye. Bwana apewe. Haya maombi yalitoboa. Ujue mimi nimechengeka siku ya leo, lakini sasa na hapa na kuanalyze, yaani na kuvunulia ili uweze kuelewa hiyo siri ya yale ambayo tumehubiriwa na yale ambayo tumewekewa ndani ya roho zetu, ili uweze kutenda yaliyo mema. Bwana apewe sifa. Lakini tukumbuke 30 minutes, dakika ngapi? Bwana apewe sifa. Hata wewe unapoenda kuomba time dakika 30. Bwana apewe sifa. Usikuwe kama Musa. Musa kigugumizi, mtu ambaye alikuwa Mwisraeli na huku tena ni Misri. So katika hali ya kulelewa akawa ni kigugumizi, hakuwa na lugha ya kuongea. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Usikuwe na hiyo kigugumizi ndani ya maombi. Unatacha kitu, yaani maombi vile umeenda hapa kwa magoti hivi, unaomba ombi moja na unatacha shikwekwe mara sita saba. That is not a prayer. Ujue hilo si ombi. Hiyo ni mzao wewe unafanya. Hapa wewe umepiga magoti, umeweka kichwa chini, lakini umekaa tu ne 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 ne. Ujue hilo si maombi. Kuja asubuhi tukufungue uombe maombi ambayo yanastahili kuombe. It's only 5 minutes. A good prayer ni dakika 5. That's why wameweka hapo juu. Dakika 5 ombi huo umemaliza. Dakika 20 ni mahubiri. Dakika 5 ni wimbo ambao ulikuwa unaimbwa ambayo itakuwa ni ya kuanzisha hayo mahubiri yako. Bwana apewe sifa. Ama makaribisho ambayo umetumia hayo. So within 30 minutes kazi imeisha. Bwana apewe sifa. Hawa wanapokuja kuchukua kanda hapa hawatasema ya kwamba wacha tuongojee mpaka umalize. Utaona wanafunga vyombo vyao wanaenda, wanakuacha kama wewe unaendelea kuhubiri. So let us stick on that minute.